Watu wa eneo hili, ni wakati mwingine mwema ambapo Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kufikia kwa minajili ya kupata kuzidi kujipa matumaini katika ulimwengu huu ambao umejawa na maovu. Watu wanasikitika, wanapitia huzuni na mambo mengi ambayo yanawasumbua mawazo na hata akili zao. Hivyo basi nawakaribisha nyote ili tuweze kupata tumaini la ulimwengu mzima. Kwa sasa ningependa tuweze kupata ombi, kisha tutaweza kuendelea na tuombe. Mungu mtakatifu uliyeupenda ulimwengu huu, utukuzwe na uhimidiwe milele, kwa maana wewe ndiwe mwenye kustahili. Ni wakati mwingine ambapo tunaomba ya kwamba upate kuzungumza nasi, uweze kutupa matumaini katika ulimwengu huu ambao umeweza kupotoka na hata kudanganyika. Nitumie kama chombo chako Baba, ili baada ya yote uinuliwe milele. Na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Asante sana kwa wakati huu. Leo ama siku ya leo tunaenda kuzungumzia mwanakondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu mzima. Sote tumekwisha kufahamu ya kwamba Mungu alipoumba ulimwengu huu, akaumba dunia. Mungu alipokwisha umba mbingu na nchi, akaumba mbingu ulio mkamilifu kabisa. Na kwa sababu ya ukamilifu wa mbingu na nchi, tukaweza kuona jinsi ambavyo shetani ambaye mwanzoni pia alikuwa bila kasoro yoyote, akajaribu kukosea ufalme ama mbingu ya Mwenyezi Mungu, na akajipata humu duniani akimsaliti mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na kutokana na jambo hilo tumeweza kuona miaka na mikaka ya kwamba ulimwengu unazidi kudanganyika. Yaani shetani anazidi kudanganya wanadamu waweze kuona ya kwamba wako ama wanaweza kujipa amani na mahitaji yao ya kila siku bila wanadamu kujua ya kwamba wanajiangamiza. Mwanadamu aliwaza na kujua ya kwamba atapata hekima ili awe kama Mwenyezi Mungu, maanake shetani alimwambia vivyo. Na kwa kweli alipolila tunda lile akawa na hekima, lakini hekima hiyo ya kujua maovu na mazuri haikumpa uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Maanake siku ile alipofanya kinyume na masharti ya Mwenyezi Mungu, ndipo akagundua ya kwamba alikuwa uchi, naye akawa na aya ama haya mbele za Mwenyezi Mungu, akawa na uhusiano wa mbali. Maanake alijaribu kujificha ili asiweze kuonekana mbele za Mwenyezi Mungu. Jambo hilo limeweza kuathiri hata ulimwengu wa siku ya leo, pale ambapo wale ambao wamekosea wanajiona ya kwamba hawastahili kusimama mbele za Mwenyezi Mungu. Hata wengine wanasema ya kwamba mimi siwezi kuenenda ama kuenda kanisani, maanake mimi bado ningali mwenye dhambi. Lakini siku hiyo katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa, yani kitabu cha Mwanzo 3, samahani, Mwanzo 3 mstari wa 9, Ukianzia mstari wa 8. Mungu hakumwachilia mwanadamu tu kupotea, bali aliweza kuchukua hatua na kuweza kumtafuta mwanadamu huyu, akaweza kupanga uwezo wa kumkomboa kutokana na maovu ambayo yalikuwa yameweza kumtawala maishani mwake. Na ndiyo tumaini kwa kila mmoja wetu hata siku ya leo ya kwamba Kristo anatupenda sisi sote, na ndiyo sababu ameweza kutuma ujumbe huu katika eneo hili kuambia ya kwamba kuna uwezekano kwa mtu ambaye ametanga mbali na Mungu ama ambaye ako mbali na Mungu kuweza kumjia Mungu huyu ili aweze kupata amani na mibaraka katika maisha zima. Katika kitabu cha Warumi 5 mstari wake ni wa 12 hadi mstari wa 14, ambapo ningependa msomaji aweze kufika pale ili aweze.
Warumi 5:12 Biblia inanena, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Naam. Kwa hiyo kwa mtu mmoja ambaye ndiye Adamu, nini ilifanyika?
dhambi iliingia ulimwenguni,
Dhambi iliweza kuingia katika ulimwengu huu,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na kutokana na dhambi hiyo tunaambia kwamba mauti pia yaliweza kuingia.
na hivyo
Maanake Kristo aliweza kumwambia mwanadamu ya kwamba siku ile utakapolila tunda ambalo nimekuagiza usilile, ndipo utakufa hakika. Kinyume na kila ambacho shetani aliweza kuja na kumfanya Mungu kuwa mwongo kwa kumwambia mwanadamu, Mungu alikwambia msile tunda hiyo, mtaishi, hamtakufa hakika. Hivyo basi, kutokana na dhambi ya mwanadamu mmoja ambaye ndiye Adamu, tunaambia kwamba dhambi ikasababisha mauti na maangamizi katika dunia hii. Na mbona sasa sisi ambao tunaishi katika ulimwengu huu, sisi ambao hatukuwamo katika wakati huu, tunapitia changamoto hiyo? Taendelea msomaji.
naendelea ikisema ya kwamba na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Naam. Sisi sote tumeweza kufanya dhambi, lakini dhambi yetu i sawa na ile ya Adamu. Endelea msomaji.
Naendelea ikisema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Naam. Naam. Naam, endelea msomaji.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu.
Naam. Kutokana na dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, tunaona ya kwamba sisi tukaweza kurithi huo uwezo wa kufanya dhambi. Ndiyo maana Daudi anapomlilia Mwenyezi Mungu anamwambia ya kwamba mimi niliweza kuza ama kuumbwa katika hali ya nini?
Nilizaliwa ndani ya dhambi.
Katika hali ya dhambi. Na hivyo basi kila mwanadamu anapozaliwa huwa ana damu ya Adamu. Na hivyo basi kutokana na unyonge huo ama kutofika kwa mwanadamu, tunaona ya kwamba dhambi inazidi kutawala. Lakini tukaona katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari wake ni wa 3 na mstari wa 4 ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo ambaye yeye anatarajia ulimwengu mzima uweze kuokolewa. Na hivyo basi uweze kusikia wito wa Mwenyezi Mungu utakapokuzungumzia, na ukiona ni vyema uweze kufuata. Na hivyo basi Mungu aliupenda ulimwengu huu na bado angali anaupenda ulimwengu huu. Anampenda kila mmoja na anataka kila mmoja wetu aweze kupata kuokolewa Ili tuweze kuwa na uzima wa milele. Na ndiyo sababu akaweza kumtoa mwanawe wa pekee ambaye ndiye Yesu Kristo aweze kuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Na kwa yeyote atakayemwamini Yesu Kristo hataweza kupata uzima wa milele na hataweza kuangamia katika mauti ya milele. Na hivyo basi, jinsi ambavyo nilitanguliza kusema ya kwamba tutaweza kuzungumzia mwanakondoo ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu huu. Je, mwanakondoo huyu tunayemzungumzia ni nani? Ni mwana wake Yesu Kristo ambaye aliweza kutumwa kwa minajili yetu, ambaye aliweza kuja kufa kwa niaba yetu, ili sisi sote tuweze kupata kukombolewa na tuweze kupata kuishi milele. Hivyo basi, kutoka zamani Kristo ama Mungu amekuwa akipanga jinsi ya kuweza kumkomboa mwanadamu. Tumeweza kuangalia jinsi alivyomtafuta mwanadamu kutoka shamba la Edeni, na kukawa pia na tukio jingine katika kitabu cha Mwanzo 4 ukianzia mstari wa 8, ambapo kutokana na dhambi tunaona jinsi ambavyo Kaini anamua mwenzake ama nduguye Abeli. Na kutokana na jambo hilo tunaona jinsi ambavyo Adamu ama Abeli ama damu ya Abeli inaweza kumlilia Mwenyezi Mungu toka ardhini. Na Mungu anapomjia huyu Kaini na kumuuliza nduguye yu wapi, tunapata kugundua ya kwamba Abeli ama Kaini anakataa ya kwamba hana uhusiano na ndugu yake na hana hata huo uwezo wa kujua alipo. Lakini tunapoona jinsi ambavyo Mungu anamwambia kuhusiana na makosa yake na kutoa laana kwake kwa sababu ya dhambi, tunaona jinsi ambavyo Kaini anamwambia Mungu, hebu na mimi nipate kulaaniwa na niweze kutoweka katika ulimwengu huu. Lakini upendo wa Mungu unadhihirika katika mstari wa 12, ambapo Mungu anakataa kumwachilia huyu Kaini auawe. Yaani anampa amani siku zote, yaani hataki aweze kuangamia. Na ndiyo sababu tukasema ya kwamba Mungu anaupenda ulimwengu huu mzima, na anataka kila mmoja atakayesikia sauti yake na aweze kumjia apate kukombolewa milele. Hivyo basi tutaweza kuangalia jinsi ambavyo mwanakondoo wetu aliweza kufanya kazi ya ukombozi wa ulimwengu huu. Katika tukio ambalo liliweza kutendeka katika dhambi ambayo ilitokea katika ulimwengu huu, kile ambacho kiliweza kuhitajika ni kwamba mwanadamu aweze kupata kufa. Maana yake mshahara wa dhambi ni mauti. Na hivyo basi mwenye dhambi alistahili kumwaga damu kwa ajili ya damu yake. Maana yake kitabu cha waraka wa Waebrania 9 mstari wake ni wa 22.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Naam, naam. Asante sana. Yaani damu iliweza kuhitajika kwa minajili ya kusafishwa kwa mwanadamu ambaye alikuwa na dhambi. Maanake katika damu kuna uzima. Na tunapoona jinsi ambavyo Kaini alipomuua nduguye Abeli, tunaona jinsi ambavyo damu ya nduguye iliweza kumlilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu akaja akaweza kumlilia ama kumuuliza Kaini kuhusu mahali alipo nduguye.
Na pia tunaona jinsi ambavyo watu wa Mungu waliouawa kwa ajili ya jina lake katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 9. Walipouawa wakaweza kumlilia Mwenyezi Mungu wakimuuliza Mungu, hata lini utakaa pasipo kuhukumu wale waliotuangamiza? Nao wanapewa matumaini. Sembuse sasa kile ambacho ama damu itakayomwagwa na mwana kondoo huyu tutakayeweza kumzungumzia siku ya leo. Huyu mwana-kondoo tutakayemzungumzia siku ya leo ndiye Yesu Kristo ambaye atachukua dhambi ya ulimwengu mzima. Wana wa Israeli walipokuwapo pale Misri wakaweza kupitia changamoto nyingi, lakini Mungu akapanga uwezo ama akaweka mipango ya kuwakomboa. Na katika siku ile ambayo walikuwa wakombolewe, wakapewa maagizo katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 12, ukianzia mstari wa kwanza. Musa akaambiwa ya kwamba wanapojiandaa ili waweze kuelekea katika nchi ya ahadi, walistahili kutoa kafara, walistahili kushika ama kuwa na Pasaka. Na kusudi la Pasaka hiyo haikuwa nyama hata, bali ilikuwa damu. Maanake watakapochukua damu hiyo, tutaweza kugundua ya kwamba damu itakayotolewa kutoka kwa mnyama huyo ama kwa mwanakondoo atakayechinjwa ama ingeweza kuwekwa kwenye mimo ya milango ama iwekwe kwenye sehemu ya milango, ili kwamba malaika wa Mungu atakapokuwa akipita na kuhakikisha ya kwamba watu wa Mungu wa salama wapate kuokolewa. Hivyo tunaweza kuona ya kwamba katika kukombolewa kwa kila mmoja wetu ni lazima damu iweze kumwagwa ili tuweze kupata kukombolewa. Na ni nani angekuwa na uwezo wa kutukomboa sisi isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe, ambayo tunaambia ya kwamba yeye alijinyenyekeza akakuwa mnyenyekevu sana ili aweze kuchukua dhambi ya ulimwengu mzima, na hapo ndipo sisi sote tungepata kukombolewa milele. Tunapoendelea, Mungu anazidi kutueleza jinsi ambavyo sisi kama wanadamu tungepata kukombolewa. Na inafikia wakati ambapo sasa mwenye dhambi anachukua mwanakondoo ambaye amekuwa akimfuga kwenye nyumba yake. Na kulikuwa na masharti ambayo yaliweza kupeanwa ili uweze kumtoa mwanakondoo. Na haya yote yalikuwa yakiashiria Yesu Kristo ambaye ndiye tumaini la ulimwengu mzima. Katika kitabu cha Kutoka pale 12, ningependa uweze kusoma mstari wa 5 na mstari wa 6.
Nasema mwana kondoo wenyu atakuwa
Na mwanakondoo wenu atakuwa vipi?
Atakuwa hana ila,
Na mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
mume wa mwaka mmoja,
atakuwa ni mume wa mwaka mmoja,
mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi,
na ataweza kutwaliwa katika kondoo ama mbuzi,
nanyi mtamweka hata siku ya 14
naye ataweza kutiwa wakfu ama ataweza kuwekwa kando hata siku ya 14
ya mwezi ule ule.
Naam.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Asante sana msomaji kwa fungu hilo, ambapo tumeweza kuona ya kwamba katika maagizo ambayo yaliweza kupewa kwa wana wa Israeli ni kwamba waweze kumtwaa ama kuchukua kondoo, mwanakondoo kila familia. Mwanakondoo huyo Alikuwa asiwe na ila ama kasoro yoyote, asiwe ni yule kiwete, asiwe ni yule kipofu, wala asiwe ana shida yoyote katika hali yake, bali alistahili kuwa mkamilifu ili kwamba aweze kuchinjwa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Hebu na tuweze kuenenda hata kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni wa kwanza, tuanzie mstari wa 18, ambapo tutaweza kugundua ya kwamba katika maagizo hayo ambayo Mungu aliweza kumpa Musa yalikuwa yanaashiria ama yanarejelea kuhusu Yesu Kristo mwenyewe, ambaye bila kufanya dhambi, bila kuwa na kasoro yoyote maishani mwake, akawa na uwezo wa kuokoa mwanadamu kupitia kuangikwa kule msalabani. Msomaji,
Nanyi mfahamu kwamba
nanyi mweze kufahamu kwamba
mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
sisi tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au kwa dhahabu,
sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu, bali kwa nini?
bali kutoka katika mwenendo wenyu usiofaa mlioupokea kwa baba yenu, bali
Naam, naam, endelea msomaji. Bali tuliweza kukombolewa kwa nini?
kwa damu ya thamani
Sisi sote tumeweza kukombolewa kwa damu ile iliyo ya thamani,
kama ya mwana-kondoo
kama ile ya mwana kondoo afanyaye nini?
asiye na ila,
Asiye na ila au kasoro ama shida ama upungufu wowote wa mwili,
asiye na waa, yaani ya Kristo.
asiye na waa, yani ya Kristo mwenyewe. Unapoona jinsi ambavyo Mungu anaweza kupanga ukombozi wa mwanadamu, ni kwamba kuwepo na kutoa kwa damu. Maana katika kitabu kile cha Walawi, yani Leviticus 4 mstari wake ni wa 32 na hata mstari wa 33, kuna jambo ambalo linasemekana hapo. Hebu na ufika hapo msomaji.
32 inasema, naye akileta mwana kondoo
Naam. Naam, yani mwenye dhambi akileta mwana-kondoo afanye nini?
kuwa sadaka ya dhambi, ataleta wa kike mkamilifu, naye ataweka mkono wake kichwani mwake
Naam. Naam, endelea msomaji. Naye ataweza kuweka mikono yake kichwani.
sadaka ya dhambi, kisha atamchinja awe sadaka ya dhambi.
Naam. Naam, asante sana msomaji. Hapo tumeweza kugundua ya kwamba mwenye dhambi angeleta mwana-kondoo na aweze kushika kwenye kichwa chake, aweze kutubu dhambi zake, aseme nimefanya hivi na hivi ambaye haikuwa inalingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi atamchukua mwana-kondoo huyo naye apate kuchinjwa na kupata kusamehewa kwa dhambi zake. Sijui kama ingekuwa vivyo hata siku ya leo, ewe unayenisikia siku ya leo. Sijui kama una wanakondoo ama wanakondoo katika eneo hili. Sijui kila siku ungepata mwanakondoo kutoka wapi. Maana sisi ni wenye dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kila siku tunajitahidi kuepukana na dhambi, lakini wakati mwingine tunajipata tumekosea na tumetanga mbali na Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu ameweza kutupa mbinu ama uwezo wa kupata kusamehewa kwa dhambi zetu. Na ndiyo maana ya Paulo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto 5 mstari wa 7 anatuambia ya kwamba sisi kama watu tunaoishi katika ulimwengu tumekwisha pata sadaka wetu wa dhambi ambaye ndiye Kristo, tumaini la ulimwengu huu. Ndio maana tunasisitiza siku ya leo ya kwamba sisi tunaoishi katika ulimwengu huu tunao tumaini ambayo tunastahili kumkimbilia ili aweze kutukomboa siku zote maishani mwetu.
Amina.
Hebu na tuweze kuangalia jinsi ambavyo sasa mwanakondoo wetu ambaye ndiye Kristo aliweza kuchukua dhambi zetu. Tulisema ya kwamba alinyenyekea akawa kama mtumwa, akawa mwanadamu, akaishi miongoni mwetu ili aweze kuelewa kila ambacho tunapitia. Akaweza kuelewa jinsi ambavyo dhambi inaweza kumfanya mwanadamu aweze kutangana ama kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Na kutokana na kuishi maisha kama ya mwanadamu, akaweza kufikia msalabani katika dakika ya mwisho. Lakini maisha yake ni maisha yanayoeleweka ya kwamba yalikuwa ni maisha yasiyo kumkosea Mwenyezi Mungu. Alijifunza kumtegemea Mungu aliyempa uwezo wa kuishi na kuchukua dhambi na masikitiko ya kila mmoja wetu. Ningependa sasa tuweze kuenenda hata kitabu cha Yohana 11 na tuanzie mstari wake wa 49 hata 52, ambapo naam,
Yohana 11 inasema ya kwamba mtu mmoja miongoni mwao kafanya
naam, naam, Kayafa akasemaje?
Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule
Kayafa akasemaje? Naam, huyu ndiye yule kuhani ama yule mtumishi ambaye alikuwa amechaguliwa kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Huyu Kayafa alisemaje?
akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote,
Naam, Kayafa anajaribu kukutana na wale Mafarisayo ambao wamesumbuka sana wanapoona Kristo anaishi miongoni mwao. Sasa anawaita, anawaambia kwamba hamjui jambo moja ambalo ni lipi, msomaji?
wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Naam, Kayafa anatabiri ya kwamba ni lazima sasa mtu mmoja aweze kufa kwa ajili ya dhambi. Hebu naendelea.
wala lisiangamie taifa lote.
Mtu mmoja huyo asipokufa kwa ajili ya ulimwengu, ndipo ulimwengu utaweza kuangamia. Endelea.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo.
Naam, endelea msomaji. Naam, yani sasa Kayafa ambaye ndiye mtumishi aliyekuwa amechaguliwa kutumika katika nyumba ya Mungu akatoa ule utabiri ya kwamba Kristo alistahili kufa kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini msomaji, je, ni Wanaisraeli peke yao?
Wala si kwa ajili ya taifa hilo tu,
Wala sio kwa sababu ya taifa hilo tu, lakini
lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
naam, naam. Asante sana. Tunaona ya kwamba Kristo asingekufa tu kwa ajili ya Wanaisraeli, bali angekuwa na uwezo wa kuwakusanya wote ambao walikuwa wamekwisha tawanyika katika ulimwengu mzima. Sisi sote ni kama kondoo ambao hatuna mchungaji. Dhambi imeweza kutufanya tuweze kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, lakini Kristo ametolewa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Sasa baada ya kugundua hiyo, Kristo ni lazima aweze kuchukua dhambi ya ulimwengu huu. Atachukuaje dhambi ya ulimwengu huu? Ningependa tuweze kuenenda moja kwa moja hata kitabu cha Mathayo 26 na tuweze kuanzia mstari wa 36. Na tutakapokuwa tukiendelea kusoma na kuangalia neno la Mungu, tutaweza kugundua ya kwamba katika maisha ya Kristo aliweza kubeba mzigo wa kila mmoja wetu. Jinsi ambavyo mwanakondoo yule ambaye alikuwa atolewe kwa ajili ya wana wa Israeli alivyobeba dhambi za ulimwengu ama taifa hilo, ndivyo Kristo naye lazima angebeba dhambi zetu.
Na alipokuwa akikaribia kuangikwa, tunaona jinsi ambavyo aliweza kuhuzunika sana, moyo wake ukasononeka sana, akaweza kulia na kumlilia Mwenyezi Mungu. Aliweza kuhisi ya kwamba masikitiko, dhambi zetu zilikuwa zimemlemea katika kitabu cha Isaya 53. Akaweza kumlilia Mwenyezi Mungu akiomba ya kwamba aweze kuondolewa kikombe hicho ambacho kwa hakika kilikuwa kimemlemea. Msomaji, ningependa uweze kwenda mstari wa 39.
Inasema ya kwamba akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Naam. Kristo anaanguka kifulifuli, mbona?
akaomba akisema, Bwana yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kiniepuke,
Naam. Bwana wangu, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kipate kuniepuka, walakini.
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Naam. Naam. Asante sana. Ningependa kuanzia mstari wa 36.
Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, "Ketini, ketini hapa hata niende kule nikaombe."
Naam. Akawaambia vipi? Ketini hapa. Naam.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Naam. Alianza kuhuzunika na kusononeka, sio kwa sababu ya chochote ama chochote kile, ila ni kwa sababu ya dhambi zetu, ambayo ningependa tuweze kwenda katika kitabu cha Isaya 53, ambapo tunaona ya kwamba Mungu aliweza kumwekelea dhambi zetu, na alipowekelewa dhambi zetu ni kwamba karibu alemewe, lakini kutokana na nguvu zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu tunaona jinsi ambavyo anaambiwa ya kwamba kikombe hicho angeweza kuepukana nayo, yaani angeepukana na mauti ya msalaba. Na hivyo basi Kristo akawa kama mwanakondoo katika mstari wa 7.
Inasema ya kwamba alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake,
Naam, naam, naam. Kristo akanyenyekea sana, hakufunua kinywa chake.
kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatoa manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Naam, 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 naam. Kristo akanyenyekea sana, akaweza kuchukua dhambi zetu. Na alipochukua dhambi zetu, tunaambiwa ya kwamba kukawa na nuru na matumaini kwa kila mmoja wetu. Sisi ambao tumekuwa katika utumwa wa dhambi, sisi ambao tumekuwa katika kusumbukwa ama kusumbuka kutokana na yule mwovu shetani, tukawa na matumaini, tukawa na raha. Maana kitabu cha Yohana 12 mstari wa 31 na 32 natupa matumaini ya kwamba nguvu zake shetani ambaye alitudanganya zikaweza zikavunjwa, na zilipovunjwa Kristo akatuvuta sisi sote tuweze kwenda karibu naye. Na hivyo basi, ewe mkazi ama wewe unayeishi katika eneo hili, ewe unayesikia sauti hii ya siku ya leo, ujue ya kwamba kuna matumaini na njia ya wokovu umekwisha kupewa kila mmoja wetu. Hebu na uweze kuchukua hatua basi na umtafute huyu Yesu Kristo ambaye alichukua dhambi zako, akalemewa, akamlilia Mungu katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 46, akimwambia ya kwamba Eloi, Eloi lama sabatani, yani Bwana wangu, Bwana wangu, mbona waniacha? Dhambi zetu ziliweza kumfanya akaweza kuhisi uchungu huo wote, akahisi ya kwamba dhambi zilikuwa zimemtenganisha mwanadamu, lakini kwa ushindi aliweza kufufuka na akaweza Iwapo utaweza kumpokea huyu Kristo, jua ya kwamba wokovu wa milele ni ndani mwako. Na pia uweze kufahamu ya kwamba kwa wale wote kuna hukumu, lakini ni kwamba uweze kujua kwamba Mungu aliweza kufanya yale yote ambayo yaliweza ama ilihitajika kwa ajili yetu. Na hivyo basi, je, utapuuza upendo wa Mwenyezi Mungu? Je, utaona ule upendo aliotoa Mungu kuwa ni jambo lisilofaa maishani mwako? Furaha yangu ni kwamba tunaye tumaini yetu Yesu Kristo anayechukua dhambi ziwemo na hata wewe ukiwemo. Maana Kayafa alitabiri na kusema kwa hakika hatakufa tu kwa ajili ya taifa la Israeli, bali hata hivyo basi, iwapo ni ombi lako ya kwamba ninamtaka huyu Yesu Kristo aweze kutawala maishani mwako, aweze kuwa kiongozi na aweze kukutia nguvu ili kwamba upate kuokolewa milele. Weza simama kwamba tuweze kupata ombi kwa pamoja. Basi na tupate kuomba. Ewe Mungu wetu unayetupenda, asante sana kwa sababu sisi tulipo wanyonge katika dhambi ukaweza kusimama na ili sisi sote tuweze kuya Mungu. Tumeenda mbali na aweze kutusamehe, kutakasa mioyo yetu, aweze kuenenda kulingana na matakwa na mapenzi yako. Baba, tazama mwana wako ambaye ameweza kusimama ili aweze kuomba msaada na nguvu kutoka kwako mahali alipo, iwapo ni dukani, iwapo hata katika sehemu hii ambapo tumeweza kufanya mkutano huu, uweze kumtembelea na umtie nguvu ili aweze kushinda siku zote. Wema na fadhili zako Baba ziwe pamoja na wana wako, maana tumeomba na hata kuamini kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na hata mkombozi wetu.
Amina.
Amina. Mungu apate kuwa pamoja nanyi enyi watu wa eneo hili, na mkimbilie Yesu Kristo ambaye ndiye tumaini letu. Hutaangamia ukimtafuta Kristo. Na hivyo basi Mungu apate kuwabariki. Amina.